Sasa bana, ngoja mimi nikuache ndugu yangu.
Haya bana, tupo.
Eh, nitakuja siku nyingine tena.
Haya.
Haya bana, ubaki salama.
Haya, wewe unakuja tunapiga piga story bana.
Haya ndugu yangu, haya.
Haya.
Yaani huyu mtu yani ananiuzi, yani afiki, yani hadi mtu anachoka kukaa kumsubiria. Yani tutakuta hadi watu wamechafua kule ng'ambo kule maji tena. Ah, naona sasa ndo kana yaani mdato tu mimi hapa nimekaa zangu, yani hadi nimechoka kukaa na kusubiri wewe zamani. Ah, nimepewa homework na mwalimu. Ah, umenikumbusha mimi na nimepewa homework na mwalimu. Mzee, wewe umeyapata? Eh. Umeyapata? Akili zako kama za mayai wewe upate. Ah, twende.
Leo ni zamu, sijui ni zamu ya nani kufanya usafi chooni. Chooni hamjafanya usafi mpaka sasa hivi. Mnajifanya mtoto maji hamsikii. Na leo nimeliweka hapa, tena nimeliweka hadharani, liko hapa. Mtu aje aniambie ho daftari sijui nimekuaje, ila hapa. Yaani leo mtu asisaini, nimeliweka hapa. Yaani leo ni mwanzo mwisho, na kisha wote mmesaini. Si mnajifanya vitu maji nyie.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Nini we, nini we usalimia hata watu?
Mshua, tulia. Alafu wewe mshua, ungejua ambavyo sikupendi wewe.
Unipendi, unipendi, kwani unataka unipende we kama nani? Wewe ni mke wangu kwamba unipende eh? We mpuzi ni.
Wewe.
Alafu unajua vitoto vya siku hizi.
Ona wewe mzee, wewe tulia. Ungejua ni fimbo hizi hapa. Naweza nikakata sasa hivi nikakutandika.
Jaribu sasa uone, jaribu.
Acha kutema mate bana.
Leo ndio tutabeba. Wale wale mtu aingie bila kusaini. Yaani leo nakagua mwanzo mwisho. Haya, wale wenu. Yaani wale wenu mtu asisaini daftari. Nitakuta mliona. Yaani
Yaani ungejua ambavyo nilikuwa nakutafuta. Siku nikikukuta hujaleo.
Utanifanya nini? Utanifanya nini mpuzi wewe? Au vitoto vya siku hizi?
Ona mzee.
Au ndakupiga, ndakupiga.
Ona mzee, mzee vingine ni vilevi tu, hata havina nguvu. Pita hivi.
Mapuzi, puzi, puzi. Ungekuwa kijana wangu ningekuwa nimeshakugawa. Pumbavu wewe, jinga taira. Wanaume tumeumbwa mateso, Mateso, kuhangaika.
Hey, we mama mwangeti takumchota mzee watu nyayo.
We binti, jiheshimu. Nimekuangia wewe, nimekuangia. Funga kopo lako.
Oh, pale ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaimba mapambio au?
Sasa ulichokiona kiache hivyo hivyo, kiache jinsi kilivyo, na usinifuatilie, na ukiendelea kunifuatilia nitacheza na wewe. Wewe jichekeshe tu, utakiona cha moto.
Kipi?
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 Unataka ukijua ni kipi?
Unataka kunifanya wewe?
Sasa nitacheza na wewe, na uzuri mamako hayupo. Nitacheza na wewe, endelea kunifuatilia uone.
Jamani, kumbe kweli. Na hili lazima nifikishe kwa baba mwenye nyumba. Hey.
Subiri.
Roza, unafanya nini huku bondeni? Kuna nini? Hapo ni sehemu kama hizi za hatari. Unafanyaje? Kuja kuangalia maji yamekauka hayapo. Maji hayapo. Yamekauka. Sawa, na wewe Roza. Sisi tumekuja kumliwaza huyu asiolewe. Hivi Ana, hivi kweli wewe umedhamiria kuolewa na kile kizee?
Wewe baba. Njoo huku.
Wewe mbona kelele, shida nini?
Shachota nyayo huku.
Nimeshachota nani kanichota mchana?
Huyo mama huyo wako.
Haya kuhusu ya hapa yaache jinsi alivyo. Wewe unajua sana kuangalia watu wanaochota mchana.
Kamdomo kameniponza. Wewe baba kumbe chizi eh? Usiniambia linayumba, kumbe kweli linayumba.
Unanitukana mimi?
Eh.
Yaani mtoto unanitukana mimi?
Ndo nisha kutukana hivyo sasa. Hey. Sasa subiri. Siku ukining'inizwa juu ya basi. Tukakuta miguu juu, kichwa chini. Ndio utajua.
Kuna vingine vyeo kabisa. Wewe unasikiliza nini hapa?
Nakushangaa. Kidogo kenye hata hakina. Ana bwana, usije ukazana na kucheka. Usije ukazana na kucheka wewe. Pole na imani hautolewa. Sawa rafiki yangu. Sawa. Si ngoja tuende ng'ambo kuangalia maji. Roza, baadaye.
Na wewe unacheka nini sasa? Ndio kufurahisha nini sasa unacheka?
It is a touch in the mix.
Sinakuuliza. Yaani alafu mbona hapo kuna ndara nyingi nyingi? Na huyu umeleta mgeni bila kuniambia?
Kodi nalipia mimi au unalipia wewe?
Wewe uko unajiamuli, ulikuja kutafuta chumba mwenyewe. Unatafuta chumba. Sasa hivi mmeshafika wawili. Eh? Ya, mmekuwa wawili. Nipe kodi yangu.
Ingia ndani rafiki yangu.
Nipe kodi yangu. Ndio mpangaji? Yaani mtoto mpangaji mwingine kwenye chumba changu bila kunitaarifu mimi. Eh?
Nisikize baba nikwambie. Unaona unavuka mipaka yako. Kodi nalipa mimi. Sawa. Pesa natafuta mimi. Nina haki ya kuleta mtu yeyote
Kwa hiyo chumba kimekuwa cha kwako sasa.
Yaani usivuke mipaka yako.
Sio nataka kuolewa na baba yangu.
Sitaki kuolewa babako, mimi bado nataka kusoma.
Safi. Hivyo mi yani ndio mambo nataka kabisa. Soma sana. Yaani wewe kubali we mama yangu. Kaza. Inabidi ukaze. Unasikia?
Sawa.
Lakini sitaki uwe mama yangu. Sawa.
Yaani baba yako la kunywa pombe linalewa lewa na anuka matumbaku ila.
Na umeanza kuleta ujeuri. Na umeanza kuleta ujeuri kama vile vya zako.
Eh.
Nilivyokufunza hapa.
Is a touch in the mix.
Chako kile kule hapa nishanunua.
Yaani mtu amekuja yeye mwenyewe, natafuta chumba, natafuta chumba. Leo ameleta viatu. Alafu anipandishe kibesi nyumba ya kwangu. Hanijui, hana muda mrefu humu. Na wewe nitakutoa kama nilivyotoa bia zako vile.
Nani wa kuongea? Nani? Nani? Mi ndio Masaganya. Nikishasema nimesema. Sasa leo nimepata zawadi, mtu amenizawadia koti, na hapa sasa naenda kwa mke wangu. Mama Ana lazima leo akajue kwamba Masaganya ni mtu wa aina gani. Nataka tukacheze naye tujimwae mwae ili siku ya sherehe ya binti yangu. Yaani nikwambie hivi, hapa tayari na kofia nimeshapata. Eh? Wewe mama Ana wewe uwanjani. Mama Ana uwanjani.
Is a touch in the mix.
Kazi ninayo. Kazi ninayo kwa kweli. Unaenda chooni? Njoo usaini, njoo usaini.
Kusaini? Kusaini nini?
Njoo usaini. Si unaenda chooni mama?
Mtu akitaka kwenda chooni lazima asaini.
Lazima usaini. Saini hapo. Ukitaka kwenda chooni lazima usaini. Ukirudi lazima usaini ndio unaingia ndani. Hapo sawa. Unaweza ukaenda.
Yaani mambo ya kusaini kusaini.
Ukirudi usaini.
Kwenda chooni kusaini, aisee.
Sasa
Toka mke wangu tufanye mazoezi ili siku ya harusi ya binti yangu Ana usije ukaniaibisha. Toka basi. Unausikia kuna wimbo mmoja unaitwa kishatoka, ukishaingia tu uwanjani huwa wanasemaga hivi, kiuno chake mwenyewe kwa nini ukibanie, anacheza mama mkwe sembuse shemeji soge basi. Sasa shida ni nini? Au ni dharau?
Hebu ingia mwana, ingia ndani.
Hapo wewe na wewe hakunieleza ulikuwa wapi mpuuzi we? Nani? Wewe mke wangu. Umenielewa lakini nakwambia hivi, sogea hapa tunani. Njoo basi.
Hebu niache bwana.
Huyu binti wa mpangaji wako ana matatizo gani? Ananiambia mimi nimekuchota unyayo. Siku zote tumekaa hapo, ushaona jambo kama hilo baba? Naweza nikakufanyia mimi jambo kama hilo jamani? Au anataka kunikosanisha mimi na wewe?
Mama, achana nayo mama. Huyo ni mwezi mchanga kabisa huyo binti. Yaani achana nayo kabisa.
Ni sawa, lakini amwambie sio anapenda kufuatilia mambo ya wakubwa wakubwa.
Yaani yule mtoto ni mwezi mchanga. Ni hata kutoka siku anakuja. Ni mapepe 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 tu. Yule ni mwezi mchanga yule.
Sawa baba, mimi nishakuelewa.